Kamati ya uchumi na fedha. Kwa hiyo ndugu waandishi, ni kwamba nimewaita hapa au tumekutana hapa kwa lengo moja tu la kujitangaza rasmi kwamba kwa sasa hivi si mwanachama tena wa chama cha ACT Wazalendo. Nimeamua kutoka na kurudi nyumbani, na kwa sasa ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Nimefanya maamuzi haya si kwa sababu ya shindikizo la mtu, sijalazimishwa wala sijashawishiwa. Haya ni maamuzi yangu mimi mwenyewe ambayo nimeamua. Na kwa nini nikaamua hivi? Lengo na mazumuni, nimerudi kwenye chama changu cha zamani au cha kwanza kwa malengo ya kushirikiana na wenzangu na viongozi wenzangu waliokuwepo kwenye chama hicho ili tujenge na kuimarisha demokrasia. Nchi yetu ni nchi ya demokrasia ya vyama vingi, na kila mtu anayo haki ya kuingia kwenye chama ambacho anakipenda. Unaweza pengine ukakitumikia chama hichi na baadaye ukaona labda pengine yale malengo yangu au matakwa yangu au fikra yangu haiko katika misingi ambayo nayahitaji, basi ukaondoka na ukaenda kwenye chama chengine. Kwa hiyo mimi nimeamua kurudi nyumbani na kushirikiana na wenzangu, na naamini kwamba tutakijenga chama hichi cha CUF na kitarudi katika hali yake ya zamani. Naamini kwa jitihada zetu na viongozi waliokuwepo na wakashirikiana na mimi, basi naamini kwamba tunao uwezo wa kukirejesha katika hali yake ya zamani ambayo ni hali ya kiwango cha juu. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, nadhani hilo ndo ilikuwa lengo na mazumuni, kwamba tayari kwa sasa hivi sipo kwenye chama cha ACT Wazalendo na nimejiunga na chama cha wananchi CUF. Baada ya hayo, labda niseme kama kuna masuala mawili matatu naweza nikaulizwa na nikajibu.
Asante sana. Umesema moja sababu ya kuondoka ACT Wazalendo ni kushirikiana na ili kwenda kukijenga chama cha wananchi CUF. Kwa kuhamahama kama hivi, huoni kwamba itakuwa inapunguza?